Hello rafiki, ndugu yangu, habari ya muda huu, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwa ni muda kidogo tumepause Next Level Mentality, lakini this time round tunakuja na program moja muhimu sana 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 ambayo nisingetamani uikose hata kidogo. Tunaita Bible Reading and Interpretation of the Scripture, Systematic Bible Reading and Interpretation of the Scripture. Tutakuwa na yule yule Chief Apostle, anapenda kumuita Chief Apostle of the Apostolic Church, Apostle Shemeji Melayeki. Itakuwa ni program ya mwaka mzima. Kwa hiyo stay tuned unapoenda kufuatilia vipindi vyote vinavyofuata Next Level Mentality. Apostle, imekuwa ni muda mrefu tumekuwa na Bible Interpretation, Bible Reading program last year.
Yes, sir. Yep.
Na Mungu ametusaidia tumekimbia kwa wale ambao wameenda kutufuatilia kwa muda wote.
Yeah. Mm-hmm.
Programu inayokuja ina faida gani na manufaa gani?
Yeah.
Zungumza chochote kwa huyu anayekusikiliza sasa hivi.
Yep. Kwanza kabisa niwakaribishe kwa ajili ya our next program, Systematic Bible Reading and Interpretation. Tunataka kuwasaidia Wakristo kuelewa namna ya kusoma maandiko, lakini pia namna ya kufasiri maandiko. Changamoto tulionayo leo ni kwamba watu wengi wana Biblia ambazo hawazielewi, wanazibeba lakini hawajui kule ndani kimeandikwa nini, na hata wakisoma hawajui kusoma kwa usahihi.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku, mtu hajui kusoma kile ambacho kimeandikwa na hajui kutafsiri kile ambacho kimeandikwa. Anaishia kuwa na imani ya uongo na anaanza kutenda kiuongo. Anajua anamfurahisha Mungu, kumbe Mungu afurahie kile anachokifanya, kwa sababu hajui kile ambacho Mungu amekiandika. Sasa tuna kitabu kimoja tu ambacho kinazungumza imani yetu. Kama hatukielewi maana yake, tutashindwa kuishi sawa na kile ambacho Mungu anataka kuwa.
Exactly.
Ahadi zote za Mungu zilizotimia katika Kristo ziko kwenye maandiko. Kama hatuyaelewi yale maandiko, maana yake tutaishi nje ya mpango wa Mungu. Ndio maana hii program itamsaidia mtu afike mahali aseme, naelewa Biblia yangu vizuri, namuelewa Mungu, naelewa wokovu wake.
Wow. Wow.
Basi imeisha kabisa.
Imeisha hiyo. Haisumbui.
Na mtu akifika hapo, you carry your Bible with love. This is what I know what my Bible is all about.
Wow. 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 That's super.
Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa la systematic Bible reading and interpretation of scripture.
Wow. That's super good. Kwa sababu itakuwa ni program ya muda mrefu kidogo, ni nini ambacho namwambia mtu huyu anayetusikiliza sasa hivi afanye?
Yeah, yes. Yeah. Kwanza consistency, mtu akubali kwamba itabidi awepo wakati wote akifuatilia. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, discipline. Maana yake mwaka mzima anafuatilia mambo yale yale. Lakini pia awe tayari kujifunza. Awe tayari kuondoa maujinga aliyojifunza, unlearning, na awe tayari kujifunza kwa upya yale ambayo anayajua tayari. Kwa hiyo ni learning, unlearning and relearning, vitu vitatu muhimu ambavyo atavipata.
Relearning.
Kwa atuliza akili yake, akuta vitu ambavyo vinamvuruga kidogo, ajipe muda kusikia mara nyingi au kusikia maelezo yake, kwa sababu tunaenda systematic.
Wow.
Kila kitu kinasemwa baada ya kingine, kinakuwa kimepangwa kwenye levels.
Wow.
Yep.
That's super good.
Yep.
Mpendwa rafiki, umesikia kwa uchache sana. Ninachokaribisha tu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu inayopita hapo chini, uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakiweka. Tutakuwa tunaruka si chini ya mara 3 kwa wiki, lakini pia weekend ile Jumamosi tutakuwa na full version of our class. Kwa hiyo usipange kukosa. Umebarikiwa sana. Apostle Shemeji tunasema next level mentality, excellence is our portion.
Excellence is our portion.
Barikiwa sana.
Amen.
Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Amen.
Karibu sana.